Siku hizi mdada wa Kitanzania ambaye yupo kwenye tasnia mbalimbali ama hata uko mtaani akianza kupenda mpira na kuvaa jezi, basi watu wataongea kichizi. Usipite mtaani kwako ukavaa jezi ya Yanga nyuma ukaandika chama, wewe watu watakuongelea. Ni kama Karen Simba kaamua kuvaa namba 8 ya Khalid Aucho kutokea pale Yanga, na watu wamekuwa na maswali mengi. Mimi naitwa Lady Double T, behind the camera ni my man KB, lakini vile vile tunasafiri na yeye na Mtash Motors kuanzia mwanzo mpaka mwisho, bila kusahau Magic Builder wanahakikisha tunaujenga vizuri kabisa. Hii story ya Karen Simba kuvaa jezi ya Khalid Aucho imekuwaje, kuna nini? Lakini pia vile vile Webline Computer wanarahisisha kila kitu, na ndio maana kila kitu kiko fresh kila siku. Sasa Karen Simba bwana amevaa jezi namba 8 ya nchini Uganda. Hii ni jezi ya timu ya taifa ya Uganda ambayo anadai kwa maelezo yake amepewa na rafiki yake Khalid Aucho ambaye anakipiga pale Yanga. Sasa baada ya kupewa jezi hiyo, design kama watu wameshtuka hivi na yeye kumwambia asante sana my friend Khalid Aucho for this jezi nini. Design kama mwanadada Nai pamoja na Rushaina ikabidi waingilie kati. Rushaina akaandika unanchanganya, kisha Karen Simba akajibu kwa kusema Kasongo mwana yeye. Nadhani unaijua hii nyimbo, mara nyingi ina trend sana social media. Lakini vile vile Nai akaandika nikajua ni mimi tu, akimtagi Rushaina ndo kanichanganya, kumbe tupo wengi, akaweka emoji za kucheka kisha na love. Utakumbuka hawa watatu bwana walikuwaga kwenye ile story ya mwanadada Diva baada ya kuchora tattoo ya Vunja Bei. Design kama walishangaa hivi kama ambavyo wameshangaa leo. Then baadaye mambo yakaenda kama yalivyoenda, kiki wakapeana, mambo yakaisha. Sasa Karen Simba kuvaa hii jezi imemchanganya Rushaina kwa sababu Rushaina pamoja na mimi na naye tunajua kwamba Karen Simba amekuwa akitajwa mara kadhaa kuhusishwa na wakati mwingine kukutwa akiwa yuko kwenye mitoko yake ya jioni ama mchana na mchezaji wa pale pale Yanga. Namzungumzia ushamjua Pacome ndio. Sasa hii picha kidogo imewashtua watu na inatajwa kwamba Pacome kwa sasa hivi na Karen Simba penzi lao halipo sawa, yani hawaelewani hivi, na huku ikitajwa kwamba huenda Pacome yuko kwenye mahusiano na mwanadada ambaye akiwa vizuri anapanda juu ya meza. Unamjua nani? Anatajwa Gigy Money. Sasa kuvaa hivi jezi, huenda Pacome popote alipo atakuwa ameshtuka kwa kuona ha, mbona kama ngamia wangu anaondoka hivi, huku Khalid Aucho akipewa pongezi kwa kumpa jezi. Lakini utakumbuka pia Official Nai alishawahi kumshukuru pia huyu huyu Khalid Aucho kwa kumpatia jezi ya Yanga. Na that time Yanga walikuwa na mechi na Simba. Utakumbuka waliwafunga Simba 5-1. Naye akasema hatimaye sasa naweza kuvaa jezi yangu vizuri. Ilikuwa ni zawadi kutoka kwa Khalid Aucho. Aucho na madada, Aucho kwa kutoa jezi yuko vizuri tu. Drop comment yako niambie unadhani Karen Simba kaachana na Pacome na nao yuko na Khalid Aucho? Na inatajwa wasanii wengi sasa hivi wadada wamekuwa na tabia ya kuwa DM wachezaji wa mpira wa miguu nchini Tanzania. Hili penzi unalionaje? Lipo ama halipo? Kati ya Pacome na Khalid Aucho, yupi anapendezana na Karen Simba? Drop hapo kisha na sisi tutajua wewe umewaza nini.